Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema haitowafumbia macho watumishi wa umma wasiotaka kuwajibika, hasa wanapopelekewa kero za wananchi kuzitatua kwenye taasisi zao na kutozifanyia kazi kwa wakati sahihi. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema hayo hoteli ya Golden Tulip, uwanja wa ndege Zanzibar, kwenye maadhimisho ya miaka miwili ya mfumo wa Sema na Rais Mwinyi SNR. Alisema mfumo wa SNR umeleta tija kwa kipindi kifupi tokea kuanzishwa kwake, umepokea malalamiko mengi ya wananchi na asilimia kubwa yamepatiwa ufumbuzi kwa watu wengi kupatiwa haki zao, na kueleza kwamba serikali itajitahidi kuondosha kero zaidi za wananchi. Dkt. Mwinyi alitoa onyo kwa baadhi ya watendaji wa taasisi za serikali wasiotaka kutatua changamoto za wananchi zinazowasilishwa kwenye taasisi zao na kuwaeleza kwamba serikali itawachukulia hatua.
Kama kuna kitu ambacho hakina sababu wala hatupaswi kusikia, ni kauli kama hii kwamba wapo maafisa hawataki kuwajibika. Hili haitokuwa tatizo la afisa mwenyewe peke yake, litakuwa ni tatizo la huyo anayemsimamia vile vile. Afisa wa SNR asiyetaka kuwajibika, msitegemee Ikulu utachukua hatua. Chukueni nyinyi hatua. Wakuu wa taasisi mpo hapa, tusije tukalizungumza tena kwamba kuna watu hawawajibiki. Kwa nini hawajibiki? Kwa nini bado yuko pale? Ndugu zangu, hamwezi mkategemea kwamba kazi zote nizifanye mimi. Ndio maana kuna viongozi katika kila wizara, kila taasisi. Nyingi ya kazi hizi mzifanye nyinyi. Leo kwa sababu ya mkutano huu watu wameingia kutatua changamoto. Hiyo inakwambia nini? Kwamba kuna watu hawataki kufanya kazi mpaka siku ambayo mimi nakuja kukutana nao. Huu ni udhaifu katika taasisi zenu. Kama jana yalipotatuliwa mambo 74 kwa haraka haraka, nataka hiyo iendelee, sio mpaka msikie na kuiteni tena. Natumai tutakuwa tumeelewana hapo. Na takwimu zinaeleza kwamba kitengo hiki kina mafanikio makubwa. Wala si kazi yetu kujisifu hapa, lakini kama una kesi 10,000 umetatua 8,000, maana yake kuna kazi inafanyika. Hongereni sana. Nichukue nafasi hii kuwapongeza watendaji wa serikali wote waliosaidia kufikia kutatua changamoto kwa asilimia kubwa kiasi hicho. Haya mambo lazima niseme, mengi ya kero hizi au changamoto hizi si za leo na jana. Kuna mambo hapa ya miaka na miaka tumearifu, lakini kwa kipindi hichi tumeweza kutatua asilimia iliyotajwa hapa zaidi ya 79, jambo ambalo mimi ninaona ni mafanikio, na kwa sababu hiyo tuna kila sababu ya kuendelea kukitumia kitengo hiki ili kuendelea kutatua kero za wananchi.